Hizi ndugu yangu zote hivi vya watu. Kwa jamani, timu ina kapteni.
Wewe ni mwenyekiti.
Haya, tubaridi.
Kwanza mchezo umeonaje?
Wala mchezo ulikuwa vizuri, cha kumshukuru Allah, hakuna katika timu zote mbili hakuna aliumia, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia mchezo ulikuwa mzuri.
Simba wanaonekana wanawatawala sana. Leo mmepata goli lakini wamesawazisha dakika ya mwisho. Mchezo wa pili sare moja mmepoteza, hii inamaanisha nini?
Yote ni mistake tu ya mchezo. Maona tume nini kama mechi iliyopita Taifa ile tumepata goli, baadaye tukafanya mistake tukafungwa, na leo pia hivyo hivyo tulifanya mistake ndogo wakapata goli wakarejesha.
Ulikuwa unaonekana kama umepanic, umetolewa pale. Shida ilikuwa nini?
Wakati wa kutolewa sijapanic, wakati nimetolewa nimepanic kwamba nishamwambia kipa wetu kwamba usitoke, tuna mabeki warefu watacheza mipira juu, lakini akawa mkaidi. Ndio nimekuja benchi kwa sababu nishamwambia mpaka kocha wake amwambie kipa, sababu sio waliokuwa uwanjani atusikilize.
Okay, mwisho wa siku msimu umeisha, maybe msimu kwa ufupi sasa umeuonaje, lakini pia mnajiandaje kwenye mashindano ya kimataifa?
Msimu ulikuwa mzuri kwa kila timu na mwakani utakuwa mzuri zaidi kwa sababu pesa imeongezeka. Kwa kila timu ambayo ilikuwa haijiwezi itakuwa inajiweza.
Kimataifa mnajiandaje kama mchezaji binafsi?
Ndio kama unavyoona Azam wenyewe wanasajili wachezaji.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Sare goli 1-1. Shida nini hasa mkikutana na Azam? Mkikutana na Simba kila siku mnapata sare, mnafungwa.
Ya kwanza tunashukuru kuna Mungu anatupa point ile. Mchezo huu tumecheza vizuri. Kuendelea minutes za mwisho zile tumepoteza concentration. Sisi kama wachezaji tumepoteza concentration. So sisi kupoteza concentration hiyo imekamata ile goli ya kwao. Bado mchezo uko hivyo hivyo. Sasa hivi tunajua makosa yetu wote wapi, so tutafanya kazi hapo.
Mchezo uliopita dakika za mwisho, mchezo huu pia dakika ya mwisho, hii ina maana gani?
Sasa nimesema sisi kama wachezaji, unaona mpira unaendelea, kuna muda ule kuti mnapoteza concentration. So mimi nikipoteza concentration, opponent zile zinakamata fasi ile ya kusema sasa hivi yeye washapoteza concentration, sisi tuendeni kwao. So tumefanya hivyo, hiyo imekamata goli.
Mnaingia katika michuano ya kimataifa msimu ujao, mnahisi nafasi yenu itarudi kama mwanzo kufanya vizuri?
Na kozi sasa hivi shajua kosa zetu, msimu ukija tutafanya vizuri. Kocha sasa hivi anajua anaanzia wapi, and sisi kama wachezaji tutajua kuti tumemalizia hapa, so tuendelee mpaka season ishe.
Asante sana.
Labda unazungumziaje mchezo wenu wa leo? Mmetoka sare ya 1-1.
Kwanza naweza kumshukuru Mungu tumemaliza salama, hakuna injury kubwa yote iliyotokea. Mchezo ulikuwa mgumu na ulikuwa mzuri kwa pande zote. Mechi ilikuwa nzuri kwa kweli.
Mara nyingi mmekuwa tuseme mnapata kikwazo kwa Simba, manake kama hawafungi basi labda mnatoka sare. Shida inakuwa wapi?
Wale sisi mpaka sasa hatujaweza kujua shida iko wapi kwa sababu almost mwaka 4 hatujawahi kupata ushindi kwa Simba. So tuna struggle na leo tuzani siku yetu tumefanya kosa dakika za mwisho ndio tugharimu, lakini mechi ilikuwa kwetu.
Inawaumiza manake watu wengi mtaani wanaamini kwamba nyinyi ni tawi la Simba, kwa maana Simba anakuwa anapata matokeo kirahisi katika mechi zenu tofauti labda na Young Africans.
Hapana, hatuwezi kuwa tawi la Simba hata siku moja. Sisi pia ni timu kubwa kama wao na always sisi tunataka tunatafuta ubingwa, kwa hiyo hatuwezi kuwa tawi la mtu kama anatafuta ubingwa.
Okay, kwenye performance yako binafsi unaonekana unapiga sana tough game sana. Shida nini? Ni namna ya wachezaji ambao unakutana nao au ni style yako ambayo una express?
No, kwa football kila mtu ana talent yake. Siwezi kufanana na talent ya mtu mwingine, mimi ndio mimi nilivyo na ni type yangu kucheza. So nikisema nicheze kama anapocheza Chama au Faisal hatuwezi kuwa sawa. So hii ni type yangu kucheza, ndio maana mimi na enjoy kucheza hivi.
Ndio, umekuwa katika kiwango bora sana na kuna kipindi uliitwa timu ya taifa lakini hukubahatika kucheza kwa maana ulikuwa na majeruhi. Labda unajisikiaje kuchaguliwa katika timu ya taifa tu?
Ilikuwa ni jambo kubwa, ni jambo la kila mchezaji kujivunia kucheza national team, timu ya taifa. So ilikuwa ni jambo la kujivunia. Siku tatu kabla ya national team nilipata matatizo, nilipata injury mazoezini. So nilienda kuripoti tu na nikaondoka. Iliniuma sana kwa sababu sijawahi kubahatika kucheza national team zaidi ya kucheza under 20. So ni ndoto yangu kupata mechi yoyote ya senior team ya timu ya taifa.
Target yako sasa wewe mwenyewe binafsi kama mchezaji, manake Azam imeongeza watu.
Mpira ni mchezo wa ushindani. Aje mtu yoyote, kila kitu kinaonekana uwanjani, kila mtu afanye kazi yake.
Mwisho wa siku ataamua mwalimu nani amchezeshe.
Shukrani sana.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.